Kusoma chuo cha misitu na hujui ni jinsi gani unaweza kufanya application kupitia simu yako tu, basi katika video hii nitakwenda kuonyesha namna ya kuweza kufanya application katika chuo hichi cha Misitu Forest Training Institute kwa kutumia simu yako ya mkononi tu. Sasa cha kwanza kabisa unatakiwa ufahamu kozi zinazotolewa na chuo hichi pamoja na program ambazo zinatolewa na chuo hichi. Kuweza kujua kozi, utagusa katika sehemu ya kozi na utaweza kuona hizi kozi. Kuna Forest Resources Assessment for Participatory Forest Management Planning, Project Monitoring and Evaluation 1 year. Lakini pia kuna Tree Nursery Establishment and Management course ni ya wiki moja. Entrepreneurship in Forest Based Enterprises course ya wiki moja. Kwa hizi ni zile kozi fupi fupi, lakini pia nitakwenda kuonyesha program ambazo zinapatikana katika chuo hichi. Nitakwenda kuangalia program ambazo zinapatikana. Ukigusa katika sehemu ya program utaweza pia kuona program, kuna Ordinary Diploma in Forestry, alafu kuna Technician Certificate in Forestry na Basic Technician Certificate in Forestry. Hizi ni program ambazo zinapatikana katika chuo hichi cha misitu. Sasa moja kwa moja utagusa katika sehemu hii ya apply ili kuweza kuingia katika admission system, na cha kwanza unachotakiwa kufanya ni kuregister account yako. Pale uta click hapa ili kuweza kuingia na kujisajili ili kuweza kuanza kufanya application yako. Hapa kama unavyoona, hii ni online application system. Applicant intake, utagusa hapa, utachagua 2026. Okay, completed level in, utachagua hapa kwamba umemaliza mwaka gani kidato chako cha nne. Kama ni 2025 basi utaselect, then utaingiza email yako. Baada ya pale utaingiza namba ya simu, alafu ordinary secondary index number utaingiza namba yako ya mtihani wa form 4. Baada ya hapo utabonyeza next ili kuweza kuendelea na application yako. Nitaweka za kwangu kama mfano ili wewe uweze kuelewa. Kuhakikisha index number unaiweka katika format ambayo inatakiwa. Nitarudi nyuma kidogo ili niweze kuanza upya hapa. Nitaweka katika format ambayo inatakiwa. Okay. Kama unavyoona baada ya kujaza taarifa zangu, taarifa zimeweza kuja, na hapo sasa kinachofuata unaweza ukafanya registration ili uweze utabonyeza neno register ili kuweza kufungua akaunti yako, na baada ya kubonyeza register unakuwa tayari umeshafungua akaunti, na baada ya kufungua akaunti utakwenda ku login. Okay, utakwenda ku login hapo, utaingiza username yako ambayo namba yako ya mtihani wa form 4. Hapo utaingiza password zako, then baada ya hapo uta login ili kuweza kuanza kufanya application yako, na ukifuata procedure hizi basi utakamilisha kufanya application yako. Kama unapata changamoto yoyote ni cheki WhatsApp, namba ziko katika description ya video hii. Na kwa ambaye ni mara yako ya kwanza kuingia katika channel ya FEABOY, bonyeza neno subscribe, like video hii na share video hii kwa wengine wengi zaidi. Asante na karibu, tukutane tena katika video inayofuata.